Habari, mi kwa majina naitwa Shabani Athumani, ni afisa afya, lakini pia naratibu shughuli za chanjo hapa manispaa ya Sumbawanga, lakini pia nipo kwenye eneo la uhamasishaji wa masuala mbalimbali ya afya, kwa maana nyingine health promotion. Leo ningependa kuongea kwa ufupi sana kuhusiana na masuala ya chanjo mbalimbali ambazo zinatolewa hapa kwetu Tanzania, kwa maana ya chanjo za wakubwa na watoto. Kama mnavyofahamu, kuna chanjo ambazo zinatolewa kwa ajili ya watoto tu, lakini kuna chanjo zinatolewa kwa ajili ya wakubwa. Lakini jambo la msingi la kufahamu kwenye hili eneo, chanjo zote ambazo zinatolewa, haijalishi inatolewa kwa mtoto au kwa mkubwa, chanjo yoyote ambayo inatolewa, lengo lake kubwa hasa ni kwa ajili ya kutukinga sisi binadamu kwa ajili ya magonjwa mbalimbali. Kwa maana chanjo zote kazi yake ni kukinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kwa mfano, unaposema leo hii tunatoa chanjo ya surua, maana yake tunamkinga mtoto asipate surua. Unaposema chanjo ya polio, maana yake tunamkinga mtoto asipate polio. Na chanjo nyingine kama chanjo za kukinga dhidi ya TB, chanjo ya kukinga ya ugonjwa kama wa kansa ya mlango wa kizazi, na chanjo nyingi nyingi ambazo zinatolewa kwenye makundi mbalimbali hapa Tanzania. Hilo la kwanza. Kila pili, chanjo ifahamike, chanjo sio dawa. Nadhani hapa kidogo inawezekana watu wakawa wanachanganya tunapozungumza dawa na chanjo. Inawezekana ukachanganya kwa maana ukadhani chanjo ni dawa kulingana zinatolewa mazingira hospitali na vitu kama hivyo. Lakini kiuhalisia chanjo sio dawa. Chanjo kazi yake ni kukinga, lakini dawa kazi yake inatibu. Na hapa nisisitize, ndio maana kuna ule msemo unasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo chanjo yoyote, haijalishi chanjo ya polio, ya surua, ya rubela, TB, hata chanjo ya COVID, chanjo zote duniani kazi yake ni kukinga. Na sasa kuna swali moja ambayo ningependa kutoa ufafanuzi. Nadhani watu wengi tunapokuwa kwenye mikutano ya hadhara watu wanahoji, na hasa ambalo linahojiwa hapa ni ile issue ya kusema kwamba je, ni chanje chanjo ya COVID kwani corona ipo? Hili swali ningependa nilijibu kwa mfano. Nitoe mfano labda. Tuchukulie leo hii tunachanja watoto chanjo za polio, chanjo za surua, chanjo za rubela, chanjo za pneumonia, chanjo za TB, chanjo za HPV kwa ajili ya kuwazuia kina dada wasipate kansa ya mlango wa kizazi na chanjo nyingine nyingi. Mfano, tunaposema mtoto anachanja chanjo ya polio, kwa lugha nyepesi unaweza kusema tunachanja polio kwa sababu labda kuna polio mtaani, mfano. Lakini ni wazi kwa hapa Tanzania tangu mwaka 1996 hatuna kesi yoyote iliyowahi kuripotiwa kwamba kuna polio. Kwa tangu 96 hapa Tanzania hatuna kesi ya polio. Swali, kwa sababu hiyo tusichanje polio? Mfano mwingine, leo tunaposema unachanja watoto chanjo ya surua, haimaanishi kwamba uko mtaani kuna watoto wanaumwa surua. No. Tafsiri halisi ya kinga ni bora kuliko tiba. Unajikinga ili usipate magonjwa. Ili naomba likae vizuri. Sasa kama mtu ukiwa na mtazamo unasema sichanji chanjo ya COVID kwani corona ipo, swali hili hili unaweza kulipeleka kwenye chanjo za watoto. Unaweza kusema je, mimi sichanji chanjo ya polio mtoto wangu kwa sababu polio hamna. Lengo la kukinga, ndugu zangu, hatusubiri ugonjwa uje ndio tuchanje. Tunaiandaa miili yetu kupambana kabla hujapata maambukizi. Mfano wa mwisho, mimi ni afisa afya, huwa tunafanyaga ukaguzi mitaani huko kuangalia hali ya usafi na mambo mengine mengine kuhusiana na hizi kanuni za afya hususan za kujikinga. Mfano kama huu, mtu anaweza kusema nisafishe mazingira, nijenge choo bora, nitumie choo bora, kwani kipindupindu kipo? Tunasisitiza watu wajenge na watumie vyoo bora kwa lengo la kutukinga tusipate kipindupindu. Kwa hiyo tunaposema neno kinga, tunajiandaa kabla tatizo lijaje. Na mfano kama huu ndio upo kwenye hizo chanjo ambazo tunachanja watoto wetu. Lengo na kuwakinga na sio kusubiri ugonjwa uje.